Jamaa anaitwa Kasmuel Manywele.
Hizo nywele utafunga na cling file.
Emotional damage.
Especially ukikuja kwa watu kama mimi, wenda wazimu, watu wako na punguani kidogo. Personally, I will shave you.
Na huu kijana ndio alikuwa anasema viva viva viva, kumbafu na hii viva yako.
Ruto ni mwizi, ni wazimu wa ukweli. Ruto ni mwizi, ni wazimu wa ukweli. Ruto ni mwizi, ni wazimu wa ukweli. Ni wazimu wa ukweli. Ni wazimu wa ukweli. Ruto ni wazimu wa ukweli. Ni wazimu wa ukweli. Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Viva the people of Kenya, viva! Viva! Viva to the young people of Kibra, viva! Viva! Viva to the young people of Kayole, viva! Viva! Viva to the young people of Dandora, viva! Viva! Viva to the revolutionary spirit of Kenyans, viva! Viva!
Kumbafu na hii viva yako.
But you guys are not good people. Huyo ni kiongozi wa Gen Z mmefukuza tao. It is the self-proclaimed leader of Gen Z's ndio mmefukuza tao hiyo design. Lakini Kasmuel, nani alikufanya leader wetu wewe? You know me personally, for me, mi sikukuchagua, so you are actually not my leader. I didn't even know you. Mimi nilikuwa nakuona tu ukihop from one station to another looking for the highest bidder, ukapatikana mzee, ukapata kenye ulitaka. Why are you still disturbing our minds? Serves you right. Next time kila mtu atajifunza. You stay by the people. Power belongs to the people. You thought we would forget. You thought this is the Kenya that you people were used to. Something happens and we just move on. We are not moving on. 2024 is a memory we keep all our lives. Itakuwa story tukizeeka. Gen Z leader.
Kuna kanongwe fulani tulikuwanga nao kwa maandamano, watu wakiuliwa. Sawa? Kakajifanya venye kanajua hadi kuongea kizungu mingi, kizungu mingi, kutetea, kanajifanya tu kanongwe, kanongwe kaskaboya. Kanongwe wewe. Saa hii sasa ndo unaona sasa hiyo time makosa ilifanyika sasa imefutika. Sasa saa hii sisi unatuona manongwe kama akili yako, si ndio? Kafukuzwe kabisa. Juu hako ni kanongwe. Kaskazini kanongwe. Wewe tulikuwa na wewe bumper to bumper, watu wakipigwa marisasi. Tulikuwa na wewe bumper to bumper kwa masikio, watu wakiambiwa wapigwe marisasi. Lakini saa hii hizo zote umesahau juu umepewa shilingi 2. Watoto wako watakujaji wewe. Kwani future iko mbali? Future iko tu hapa. In case watakujaji wewe.
Let me address Kasmuel. Let me address huyo Kasmuel. Kasmuel, unaona hiyo mbio umetolewa town? Eh? Hiyo mbio umetolewa huko kwa protest za End Femicide. Bado. Bado. Umeona Kenya wanawake wamefanya. Kwanza wamewacha protest. Let me tell you, they were in the middle of a protest. And you know, end femicide is something which is in our hearts because we have got sisters, we have got, you have got a girlfriend, you have a mother. So it is something which is so dear to us. It should be dear to everybody. So it is not a joke protest. You see protest ya economy, hiyo ni protest ya life ya. Although the economy is also a protest of our own lives, but that one is directly affecting people's lives. Now, Kasmuel aende pale apate wanawake wana protest, alafu yeye anataka kuingia kwa hiyo protest. Those are the reports. Wanawake wakafanya hivi. Wenyewe wanawake wa Kenya. Salute, salute. Wanawake waliacha protest, wakasema huyu mtu atoke hapa kwanza. Let's now protest, huyu atoke kwanza, tuendelee na maneno ya femicide because watu wamechoka. Kasmuel, go to your masters and tell them watu wamechoka bro.
Yeah, people, watu wamechoka, people are tired. Go tell your masters, my guy, 'cause it's only a matter of time. Hata watu wa join hands aje, wa join mfanye handshake 200,000. It does not change how the Kenyan people feel unless these leaders style up, which I don't see one of them styling up any sooner. Kasmuel, iyo that is message enough. Go tell your bosses now. That is message enough that those people you are associated with, those people you are associating with politically, hey manze, the hearts of Kenyans are way away from them. Hiyo ndo message, hiyo mbio umetolewa huko town. And by the way, let me advise Kasmuel how he, I just want to tell him how nyota iliisha. You were there in the beginning when the Gen Zs started the whole of this thing. Then there was a day Gen Zs walianza kumadwa. There was a day walianza kumadwa. You were in that protest. You saw people being killed. Gen Zs being killed. You saw. And do you know, after all that, do you know what you went to do? You know what you went to do, Kasmuel. You know. Okay, you are saying you did not betray anyone. You don't understand what the betrayal is. Ni nini? Or you want to fight from within. Kasmuel, we are Kenyans. Let me tell you, wajinga waliisha hapa Kenya. Wajinga waliisha hapa Kenya. And that is why venye ulifika kwa hiyo protest, unaona hao wenye ulikuwa unadhani ni wajinga wakaachana na protest, wakaanza kuprotest wewe sasa urudi nyumbani. Umeona, yani they were in the middle of a very serious protest of ending femicide. But they said, don't end the femicide first. Let's deal with this person who aende kwanza, ndo tutamaliza hiyo femicide. That is the feeling of Kenyans generally. Kasmuel, you have killed your political ambitions. You have killed it. We ngojea ma appointment. Penye watu watakupigia kura, I don't know. And this goes to every Kenyan. This is the message throughout. Kuna kusamehea mtu. Na tunangoja IEBC.
Kasmuel McOure, nilikukataza, nilikwambia wacha kuongea vibaya juu ya Sifuna na juu ya Babu Owino. Juu hao ndio vijana wametuweka hii Nairobi. We ni nani? We ni wajana Kasmuel McOure. Wacha nikwambie kitu moja. Hiyo yenye umeona, hiyo yenye umeona leo KICC kwa hiyo function ya sijui Linda Comrade ya Okesala, hiyo ni kidogo.
Kabisa. Hiyo ni kidogo na bado tunakukujia.
Hiyo ni kionjo, bado tutakukujia. Kasmuel, nataka kukuambia hivi. Heshimu SG wetu na heshimu gavana wetu Babu Owino.
Mwambie.
Kama huwezi heshimu hao watu wawili, na kuambia maisha yako itakuwa ngumu sana. Kasmuel, watu wakuwe na heshima.
Kabisa.
Heshimu Edwin Sifuna na heshimu Babu Owino. Hao watu wawili ukiheshimu utakuwa na maisha mazuri, lakini as long as bado unatusi Edwin Sifuna, unatusi Babu Owino, na kuambia hii Nairobi utaishi.
Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda na
Na utajua hii Nairobi ni kidogo sana. Hii Nairobi sio kubwa venye unafikiria.
huyu kijana ndiye alisaliti maGen Z's kama sisi. Ametusaliti hadi saa hii. Huyu kijana kitu anaongea, ameanza kufuata wazee kabla watufanyie kazi, wazee anafuatana na wazee. Na yeye ni kijana inafaa ajue ajenda za vijana kama sisi vijana wadogo wadogo. Yeye ameanza kufuatana na wazee kama kina Oketch Salah, anafuatana na kina Oburu.
We Kasmuel, nataka unisikize na unisikize vizuri. Hata hii ODM uliingia kwa sababu ya maGen Z. After kukimbia maGen Z, kuruka maGen Z, ndio ulipata chance ya kuingia ODM. Na kama sio hivyo, ni sisi ndio tulikuingiza ODM na sisi ndio tutakukimbiza.
Na sisi ndio tunakutoa.
Sisi ndio tunakutoa.
Sisi ndio tunaingiza na sisi ndio tunatoa.
Sisi ndio tutakutoa.
Saa hii tunatafuta ule jamaa mwenye ako na nguvu kukushinda, tutakutoa.
Onyo. Onyo.
Ukiendelea kutusi Babu Owino, jua masiku yako ni chache na masiku zako ni chache hapo. Tusi Babu Owino at your own risk, utusi Sakaja at your own risk. Jaribu tu tusi Sifuna at your own risk. Penye unatusi hivyo, utajua ujui na utahama hii Nairobi.
Kabisa.
Kasmuel, ama anaitwa Kasmuel. Kasmuel, More ametoa kucha zake, anamwambia Sifuna, Sifuna, toka kwa ODM, toka, toka. Nataka kumwambia Kasmuel hivi, Kasmuel, hao watu watakukimbiza design nyingine. Achana nao vijana. Unajua huyu Sifuna unacheza naye? Unamjua? Unajua mahali ametoa party? Unajua huyu jamaa ameshang'ang'ana na hii party? Unajua the reason why alikuwa anapinga Ruto na Raila amenyamaza? Kasmuel, we kitu unaweza fanya ndugu yangu. We ni Jaluo mwenzangu, unatoka Karungu, mimi natoka Migori. The best unaweza fanya, ongea na Ruto akutafutie mahali ukae hapo ndugu yangu. Akutafutie mahali ufanye kazi hapo, utahesabu. Kufika 2027 simama hata MCA mahali. Wewe saa hii ingia kwa Ruto. ODM hapa imebakia majangili. ODM hapa kitu itasaidia hapo kwa ODM ni nguvu yako, na italingana na uko na goons aina gani. Hapa sasa magoons ndio wamebaki hapa, na hapa utakimbizwa mpaka huko huko Mayu Mayu. Sikudanganya, watu watakukimbiza. Sifuna atakukimbiza design nyingine. Usione ati sasa unaongea kizungu mingi utamanage Sifuna. Hapa kwa ODM si mchezo. Ndugu yangu, umebaki na hao watu, na mtu alikuleta ni Baba Raila Amolo Odinga the late, na yuko hapa. Mtu atakupa he he, mtu atang'oa hata meno zako ngumi. Unacheza na ODM. Unajua hii party kweli? Unajua hii party? Hii party, unajua hii party? Hii party ya ODM. Unajua hii party? Kuachana na Sifuna, hao watu watakukimbiza design nyingine. Kasmuel, Kasmuel, nimekuita mara ngapi? Na mimi nacheka tu. Ati wewe pia una address Sifuna unamwambia toke. Kama Raila Amolo Odinga ndiye alikufa bila kumwambia toke, who are you? Kasmuel. Wacha nicheke tena. Ndugu yangu, ongea na Ruto upate kazi mahali. Kwa hii party, basi. Wacha tu this month. Wacha tu after 30 days utajua hujui. Utajua hujui. Utajua hujui. Tafuta mahali ingine uingie. Sikudanganyi. Hapa ni macartel na hapa ni nguvu yako nitakusaidia. Hii ni kama zile animals zinakaa kwa jangwani. ODM si mchezo. Cartel wako hapa.
Huyu mwenye anafukuzwa hapa akipigiwa kelele ni kijana mwenzao, ni yule kijana ambaye anaitwa Kasmuel. Unajua Kasmuel kitambo, wakati ile ya maandamano ya vijana, alikuweko, alichukuliwa na vijana wenzao, alikuwa ni kama kiongozi wao. Na sasa huyo baadaye alitoka kwa hawa vijana akaanza kufuata mambo ya serikali, na vijana sasa hawataki mambo yake. Ndio sasa hapa hivi alikuwa amekuja tena kujaribu kuaddress hawa vijana. Vijana walikuwa jameni, wanamuita mwenzao mwizi. Alifukuzwa vibaya sana. Sasa hawa vijana ni watu wale ambaye wanakuanga na memory mzuri sana, tuseme wanakumbuka kila kitu, sio watu kama wazee ambaye unaweza kuambia leo hivi, kesho ukibadilika wamechange mawazo ama wamekusamea. Wale vijana kudeal nao mpaka ukuwe careful sana. Sasa tunaona uongozi ya vijana ni kama iko njiani inakuja Kenya. Vijana wenyewe wameanza kupigania mambo yao, wanataka kufanya ukombozi wa nchi yao. Sasa kwa leo ni hayo, tuangalie siasa vile inavyoendelea Kenya.
Naam, aka kasaliti kanaitwa Kasmuel. Kasmuel alikuwa amekazana na mambo ya Sifuna. Alikuwa anaambia Sifuna, "Oh, leave ODM, go and form your nini, go to Wamunyoro, mara nini." I thought that Kasaliti Kasmuel alikuwa anaenda kupewa mahali ya SG Sifuna. Yapping all over. We could not sleep that Kasmuel did not want Sifuna. Kwa nini youth leader Oburu hajachagua Kasmuel? Kwa nini Oburu hajachagua Kasmuel?
Kasmuel hakuchaguliwa. Kerere che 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 che. Kasmuel McOure kerere sana. Na hii kerere ndio itaangusha hata Jalango. Kerere tu na kunyamba nyamba. Kerere ya Kasmuel na kunyamba nyamba yake. Vile Jalango sasa ana nyamba nyamba kila mahali, nyamba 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 nyamba. Sifuna is not your equal. Useless comedian. Kasmuel, Jalango, those are comedians. ODM will not be led by comedians and gay people. Ya Kasmuel. Kasmuel hajachaguliwa.
The outgoing Secretary General of the Orange Democratic Movement, Mr. Edwin Sifuna, must be reminded in no uncertain terms that it is he who needs the Orange Democratic Movement and not the other way round. That his exit will not be a big blow as his hype men try to deceive him. It will only be but a mere tickle. Mr. Sifuna must be reminded unequivocally that he has always been an affirmative action candidate. He could not afford to be elected as a Secretary General. He was handpicked by the party, and his senatorial bid in 2022 was no different. He even admitted publicly that kuna mtu alifanyiwa ile kitu so that he could get that slot. Mr. Edwin Sifuna will not focus on the plight of Nairobians. Instead, he chooses to incite and insult members of parliament from our party, going as far as calling them Washenzi. Now, as a spokesperson of the party, he must produce a record where they agreed that that is how top organs of the party will refer to each other. He has done this not once but twice in the recent past within the space of a week. Mr. Sifuna must be reminded that he will and must toe the party line as long as he is spending shillings from Chungwa House. He is employed not to give us his personal opinions masquerading as political truth from the Orange Democratic Movement. Regarding presidential elections and coalition building, instructions, directions, and insights about that subject only flow from one office in the party, the office of the party leader, Senator Dr. Oburu Oginga, whom Mr. Sifuna and his cronies, including the deputy party leader, have decided to paint as a transitional stopgap leader. Mr. Sifuna, your dalliance and philandering with our political detractors is okay because we live in a democratic country, but you cannot dictate how we are supposed to feel about your betrayal for our party's ideals. You have consistently sabotaged party organs and now brazenly, out of a few coins that you're getting from our biggest detractors, grown the kahunas to think that you will speak to us in a belittling manner. He has gone as far as saying and disparaging members, saying that they come from small communities. We want to remind you that if you want to play the tribal card, your own people rejected you. Not even your member of county assemblies from our party. Here in Nairobi, you could not even help us win a simple MCA seat. Nairobians died in South Sea today, but you chose to insult Honorable Junet Mohammed and call him Mshenzi. You couldn't even raise that plight. You oversight everything but for the people of Nairobi County, and your mandarins will come down in the comment section trying to defend you. I assure you that as Secretary General, your days are numbered. And while party organs are not interested in kicking you out, we as the young people, I as Kasmuel McOure, the founder and convener of the Broad-Based Youth Front and a delegate in the Orange Democratic Movement, I'm issuing a 30-day ultimatum to the top party leadership that they must institute disciplinary action against you, that you must face the disciplinary committee and tell us why you insist on sabotaging the party. Mr. Sifuna, if you want to serve Mr. Uhuru, you're free to do so. If you want to partner with Mr. Rigathi Gachagua, you're free to do so. But do not masquerade those as the opinions of the party. Do not sabotage our political future, the Orange Democratic Movement, the heritage that Baba gave us. You will not come in the way of us and our future. You are not greater than Ababu Namwamba, whom in the most comical way you ejected out of office. Your days are numbered. You must change, or you will face the music. Be it as it may, we will be there. Our conditions remain. You must respect the party leader. You must respect the members of the Orange Democratic Movement. And if you want to leave, like I said before, it will not be a big blow to the party. It will be a mere tickle.